Eneo la mkoa nadhani wa Dodoma ni tani 60 mpaka 70 kwa siku, ambapo stoko hii ambayo leo umeileta ni magari 15, kila gari likiwa na tani 30 na jumla ya tani ni 450. Kwa hiyo tani hizi manake zitatumika kama ni kwa Dodoma peke yake ndani ya wiki moja. Na sisi kwa kweli ni agizo letu, kama wewe ndio mwagizaji wetu hapa mkuu, kama ulivyosema, lakini pia nasisitiza kama serikali kwamba sukari hii iuzwe maeneo haya ili kusiwe na upungufu kama ulivyosema. Kuna mwezi unaokuja nadhani utoshelevu utaanza kulingana na viwanda kuzalishwa. Kwa hiyo ni rai yangu na ni onyo kwa wafanyabiashara wote wa wilaya ya Dodoma, ni marufuku kuuza zaidi ya shilingi 2900 sukari katika wilaya ya Dodoma, na ni marufuku pia kwa wasambazaji wowote kuuza zaidi ya bei elekezi iliyoelekezwa na sheria ambayo nimeitaja, ambayo inatokana na sheria ya viwanda vya sukari sura namba 251 pamoja na regulation yake ambayo imetolewa hivi karibuni ya tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2020. Yoyote ambaye ataenda kinyume na hili tutachukua hatua kali za kisheria.
Sasa kuna wafanyabiashara ambao walichukua nafasi ya uhaba ya sukari ilipotokea. Sisi tulikuwa tunauza na tunajiamini na tuna ushahidi aina yote ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tutafikisha ofisini mwako. Mimi ni mdau, ni mtumishi kwa sababu naweza nikasema fanya biashara, lakini ni mtumishi wa serikali, najua majukumu yangu ni nini. Siwezi nikalipua bei, na huu mwezi wa Ramadhani tunajua hali ya wananchi au kuwakamua wanyonge, vitu ambazo ni haiwezekani hata siku moja. Ndio kulikuwa kuna watu ambayo walilipua ilipotokea uhaba huo, waliuza mpaka 4000, 4500 kwa kilo waliuza, lakini umakini na umahiri ya serikali ya awamu ya tano likagundua papo hapo, haukuchukua raundi si zaidi ya masaa 96, umeona kwamba tayari serikali nzima, yani ya wilaya, ya mkoa, ya mtaa imeingia tayari kwenye maduka, imeanza kuzunguka na wale watu wote wakaanza kufuatiliwa. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba kama bei ya kulipua ilikuwepo kwa mkoa wetu wa Dodoma au kwa wilaya ya Dodoma, hiyo sasa tena tunaita ndoto.